Visa vya kuwepo kwa vurugu katika hafla za mazishi vinapoendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini.
Sio rahisi kwenda mazishi yenye iko na utaratibu na ungwana kama ile tumeona hapa Baringo.
Rais William Ruto amezikashifu visa vile akionekana kusikitishwa na uharibifu wa mali na zaidi wananchi kuumia huku wengine wakipoteza maisha yao kutokana na visa hivyo.
Ile tabia imefika Kenya, ati mazishi inakuwa mahali ya vita, viti vinavunjika, masahani na sufuria. Lowest we have ever witnessed in Kenya is a place where there was fighting in a funeral where one person had died. We ended up with two. Mazishi ambayo ilikuweko ikaongezeka mazishi mengine mawili.
Rais Ruto akibaini kuwa kama Wakenya hatupaswi kutofautiana kwa misingi ya kisiasa au kutokana na imani tofauti, akipendekeza kuwepo kwa uzalendo miongoni mwa Wakenya, kila mmoja akiraiwa kutafuta uwiano iwapo kuna kutofautiana baina mmoja na mwingine.
We need to think about our country. We need to be patriotic about Kenya. That yes, we can disagree on policies, programs, on how to implement, but we should never disagree about the destiny of Kenya.
Huku wananchi na viongozi wakihimizwa kuendelea kuiunga mkono serikali ya Rais Ruto. Kiongozi wa wengi katika Seneti Aaron Cheruiyot amebaini kuwa upinzani unaoshuhudiwa dhidi ya serikali ya sasa ni kutokana na juhudi za rais za kuhakikisha kuwa kuna usawa wa maendeleo katika sehemu mbalimbali nchini.
You are leading a country called Kenya. Aliyekupigia kura, aliyekupinga, asiyekupigia kura, they are all under your leadership. You carry the mantle, you carry the leadership.
Unajua, mimi naona saa ingine watu wanauliza kama Ruto anaendesha Kenya vizuri, kwa nini kuna kelele? Kutakosaje kuwa na kelele na unasema tukue sawa? Wale wamekuwa wakikula zaidi ya share yao, si mpaka watapiga kelele?
Viongozi hawa walizungumza katika hafla ya mazishi ya seneta wa Baringo William Cheptumo, seneta huyo akisifiwa kutokana na mambo aliyofanikisha kama kiongozi, hasa kwa kusaidia katika kuimarisha usalama wa maeneo hayo.
Tuko na huzuni, lakini pia tunasherehekea maisha yake kwa mchango wake wa masomo katika sehemu hii, maendeleo katika sehemu hii na mambo ya amani. Pamoja.
James Mwangi, Undugu TV.